الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم بارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أخذنا في الحصة السابقة أقسام الشرك الثلاثة، وقلنا أقسام الشرك ثلاثة: شرك أكبر وشرك أصغر وشرك خفي. ثم ذكرنا تعريف الشرك الأكبر، وذكرنا كذلك ما يترتب من هذا الشرك الأكبر أنه يجب أو يخلد. أولا، لا يغفر الله أن يشرك به، كما قال تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به. ثم ثانيا، الله سبحانه وتعالى حرم على المشرك دخول الجنة. ثم الشرك الأكبر يحبط الأعمال، يحبط الأعمال. طيب، عندنا اليوم مما يستوجب الخوف من الشرك. ذكرنا أن المسلم يجب عليه أن يخاف من الشرك، فذكرنا أن مما يستوجب الخوف من الشرك والحذر من الوقوع فيه أن نبي الله إبراهيم كذلك كان يخاف من الشرك، ودعا الله سبحانه وتعالى أن يجنبه من الشرك، فقال تعالى في دعاء إبراهيم: واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. ومما يستوجب الخوف من الشرك كذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر أنه سيقع في الأمة هذا الشرك الأكبر، أخبر ذلك على وجه الإنذار والتحذير، فقال صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يلحق قبائل من أمتي بالمشركين، وحتى تعبد قبائل من أمتي الأوثان. اليوم ومما يستوجب الخوف من الشرك إخبار النبي عليه الصلاة والسلام أن الشرك ما هو خفي. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba shirki, kuna ushirikina ambao ni khafi, umejificha. Wabalagha alayhi salatu wassalam fi bayani khafaihi bidarbi mathalin ajibin jadirun bi an yataammalahu almuslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazidisha katika kuweka wazi kujificha kwa ushirikina huu kwa kupigia mfano ajibu ambao ni wajibu kila Muislamu kuufikiria na kuutafakari mfano huu. Qala alayhi salatu wassalam: la shirku fikum akhfa min dabibi namli, shirki kwenu inajificha zaidi kuliko chungu anayetambaa. La shirku fikum akhfa min dabibi namli, ushirikina kwenu umejificha zaidi kuliko chungu huyu wa kutambaa. Ma qala mithla dabibi namli, bal qala akhfa min dabibi namli, shirki hiyo imejificha zaidi kuliko huyu chungu mwenye kutambaa. Hakusema mithla, kasema min, yani kuliko. Nahnu kulluna na'rifu an-naml, ha wa sigharu an-naml, kullu wahid ya'rif minna. Shirku akhfa min dabibi an-naml.
Shirki hii imejificha zaidi kuliko huu chungu anayetambaa. Faindama yakunu almar'u jalisan watamurru min janbihi namlatun tadibbu ila haythu wijhatiha au akthar ayash'uru bihadha ad-dabib. Mtu anapokuwa amekaa na hupita karibu yake namla, huyu chungu anayetambaa anaelekea upande wowote au zaidi, hivi mtu anamhisi huyu dabibu, anahisi huyu chungu anayetambaa? Hamuhisi ha? Bali kila mmoja saa hizi inaweza kuwa kwenye nguo yake kuna chungu, hamjui wala hamtambui. Fahimtu? Faqala akhfa min dabibi namli, ushirikina huu umejificha zaidi kuliko huyu chungu anayetambaa. Fahadha mimma yujibu alkhawfa wallujua daima ila Allah subhanahu wa ta'ala an yaqiya alabda wa an yu'idhahu min ashirki. Jambo hili linawajibisha kuogopa na mtu kutegemea kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala daiman kwa Allah, ili amwepushe na kumkinga na ushirikina. Wazi hadha? Fahadha mimma yujibu alkhawfa wallujua daima ila Allah subhanahu wa ta'ala an yaqiya alabda wa an yu'idhahu min ash-shirk. ولهذا لما أخبرهم الناصح صلوات الله وسلامه عليه بذلك حثهم على دعاء عظيم يجدر بكل مسلم أن يحفظه وأن يحافظ عليه. Alipoelezea an-nasihu Mtume SAW sallam salawatullahi wasalamu alayhi bidhalika, jambo hilo akawahimiza Waislamu dua adhim ambayo yajduru bikulli muslimin an yahfadhahu, ni wajibu kila muislamu aihifadhi, wa an yuhafidha alayhi, na adumu juu ya dua hiyo kuisoma, wasiyatan minan nabii alayhi salatu wassalam fi hadha almaqam, hali ya kuwa ni wasia wa Mtume sallam katika makamu haya, maqami tahdhiri min ashirki, makamu ya kutahadharisha ushirikina, wa bayani khafaihi wa wujubi alkhawfi minhu, na kuweka wazi kujificha kwa ushirikina na wajibu wa kuogopa ushirikina huu. Qala sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala shay'in idha qultumuhu adhhaba Allahu ankum qalila shirki wa kathirahu, hivi sikufahamisheni jambo ambalo au dua ambayo mkiisoma Allah atakuondosheeni qalila shirki wa kathirahu, shirki ndogo na nyingi, chache na nyingi. Qalu bala ya Rasul Allah, kwa nini ya Rasul Allah, tufahamishe. Faarshadahum alayhi salatu wassalamu an yaqulu Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiru lima la a'lam. E Mola wa haki, mimi nataka hifadha kwako na kukushirikisha wewe na huku mimi ninajua. Wa astaghfiru laka wa astaghfiruka, nataka maghfira kwako, lima la a'lam, kwa nisiyoyajua, kwamba nafanya ushirikina bila kujua, nataka maghfira kwako. Hii ni dua adhim yajduru bikulli muslimin an yahfadhahu wa an yuhafidha alayhi. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Kadhalik mimma yastawjibu alkhawfa min ashirki, katika mambo ambayo yanawajibisha kuogopa ushirikina. Wataamal hadha alhadith alajib, dakhala an-nabiy alayhi salatu wassalam ala as-sahaba, Mtume aliingia sallam kwa masahaba, wa hum yatadhakaruna alfitnata almukhifa almahulata alazima, na huku wanakumbushana fitna yenye kutisha, fitna kubwa, fitnata ad-dajjal, fitna ya masihi ad-dajjal, wanakumbushana masahaba. Allati hiya ashaddu alfitan, fitna ambayo ndiyo fitna kubwa zaidi, Wa akhtaruha, na ni ya hatari zaidi. Wa a'dhamuha, na ni fitna kubwa zaidi kuliko nyingine. Faqala alayhi salatu wassalam, alipowaona masahaba wakikumbushana fitna hiyo ya Masihi Dajjal, Mtume akamwambia, ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum indi min almasihi Dajjal, je, sikufahamisheni jambo ambalo mimi nakuogopeni zaidi kwangu kuliko hata huyo Masihi Dajjal? Qulna bala ya Rasul Allah, tukasema bala, kwa nini ya Rasul Allah? Faqala ashirku alkhafiyu, shirki yenye kujificha. Hii na kuogopesheni zaidi kuliko hiyo Masihi Dajjal, ashirku alkhafi. Akaelezea Mtume mfano wake, an yaquma ar-rajulu fayusalli fayuzayyinu salatahu lima yara min nadhari rajul, ni kusimama mtu anasali akaipamba sala yake kwa vile anavyoona kwamba mtu anamwangalia. Mtu anamwangalia. Sasa ile swala anaipamba, anaswali kwa khushu', rakaa mbili za sunna nusu saa nzima, kila rakaa moja robo saa, anaipamba ile sala. Kwa nini? Kuna mtu amwangalia pale. Hii nini? Ashirkul khafi, ni shirki ndogo hiyo, ni riya. Hiyo ni riya. Maanake kama si mtu kumwangalia ingekuwa dakika moja tayari rakaa mbili ashamaliza, lakini kuna mtu amwangalia, kwa hiyo nusu saa nzima, dakika 30, rakaa mbili. Hadha alladhi yaqul an yaquma ar-rajulu yusalli fayuzayyinu salatahu lima yara min nadhari rajul. Hadha alladhi khafahu an-nabiy alayhi salatu wassalamu ala ummatihi. Hili ndilo aliloliogopea Mtume sallam kwa umati wake. Tazyinu salati min ajli nadhari rajulin ilayhi, kuipamba ile sala kwa ajili ya kuangaliwa na mtu. Kwa hiyo hii ni riya. Riya ndiyo ashirku al-asghar, ushirikina mdogo ndiyo riya, na ndiyo ashirku al-khafi, shirki yenye kujificha. Yasemekana kijana alikuwa kisali na pale karibu yake kulikuwa na mtu mzima mmoja anamwangalia yule kijana akisali. Akasali hiyo tazyinu sala, kwa sababu kuna mzee amwangalia, akaipamba ile sala. Baada ya kumaliza yule mzee akamwambia, sala yako ilikuwa na khushu sana wewe, nusu saa nzima sala raka mbili. Yule kijana akamwambia, basi si hivyo, na huku mimi nina saumu ya sunna. Sababu na saumu ya sunna, usione ni swala tu, na saumu yangu hapa sunna. Sasa hiyo ndo nini? Moja kwa moja ni shirki khafi, moja kwa moja hiyo ni riaa, moja kwa moja ya wazi. Au tazyinu alhaji au alibadati umuman min ajli nadhari rajulin ilayhi, au kuipamba haji au ibada yoyote kwa jumla kwa ajili ya kuangaliwa na mtu. Wa hadha al-amru sarat khuturatuhu fi zamanina hadha ashadda min az-zamani al-awwal, jambo hili imekuwa hatari yake katika zama zetu hizi, hatari yake ni kubwa zaidi kuliko zama za kwanza. Liannahu asbaha kathirun minan nas yahmilu fi jaybayhi jihaz aljawal wa fihi alatu at-taswir. Asema kwa sababu sasa hivi watu wengi wanabeba katika mifuko yao hizi jawal, simu, wa fihi alatu at-taswir, na kuna ile kamera. فأصبح كثير من الناس في عباداته في الحرمين أو في المشاعر وغيرها أكبر من يهتم به التقاط الصور لنفسه الثابتة والمتحركة. Watu wengi sasa hivi katika ibada zake, asema fil haramaini, Makka na Madina, Msikiti wa Maka na Madina, au fil mashair, katika mashair Muzdalifa au Mina au Arafa wa ghairiha. Akbaru ma yahtamu bihi, jambo kubwa analolitilia umuhimu, iltiqatu suwari linafsihi thabita walmutaharrika, kujipiga picha yeye mwenyewe, picha thabita na mutaharrika, ima arusha vijiwe au afanya nini au asali. Allati yahdifu min waraiha an yuriya al-akharina amalahu, ambapo maksudio yake ni kuwaonyesha watu wengine amali zake. Ile kupigwa picha na wewe wafanya tawafu, au kupigwa picha na wewe uko Arafa wamuomba Allah, ile picha alafu wajafanya nini? Si waja kuonesha watu? Si ndio ria yenyewe hiyo? Ndio ria yenyewe hiyo. Wataka ria gani zaidi ya hivyo? Waonyesha watu kwamba ulikuwa wafanya tawafu, waonyesha watu kwamba ulikuwa sijui uko wapi katika mashair. Yaqulu hatta shahadna wa shahada ghayruna kathiran min haula yaqifu inda ba'd al-amakin al-fadila, amakin ad-du'a wal-ibada, thumma yarfa'u yadayhi ala hay'ati ad-da'i wa yuslihu min hay'atihi thumma tultaqatu lahu sura. Asema tumeona na watu wengine wameona, wengi katika hawa wanasimama mbele ya baadhi ya sehemu hizi fadhila, sehemu bora, mahali pa dua na ibada, kisha mtu anainua mikono yake ala hayat dai, kwa sifa ya mwenye kumwomba Allah, wa yuslihu min hayatihi, halafu analifanya vizuri ile sifa yake, mikono hiyo pale pale, khudhu na khushu', anamuomba Allah. Kumbe ni ile picha tu, ichukuliwe picha alafu basi atakuwa hivi hivi. Thumma tultaqatu lahu sura, kisha inachukuliwa sura pale. Wa antahi almuhimmatu inda hadha alhadd, ule muhimu wa kuomba pale na kufanya ibada unamalizika katika mpaka huu. Hamuhu an tultaqata lahu sura inda alkaaba, hamu yake hii ni kuchukuliwa sura ile, kupigwa picha mbele za Alkaaba, wa inda aljamarat wa fil mas'a wa inda Arafat ila akhiri. Thumma hadhihi suwar yaj'aluha bisuwarin mukabbara fi majlisihi au fi album as-suwar, wa man laqiyahu au zarahu atla'ahu alaiha. Kisha picha hizi anazifanya ni picha zenye kukuzwa zile katika majlisi yake, au katika album zile anaweka katika album ya mapicha, kila anayekutana naye au aliyemtembelea, ushaona bwana, niliko hapa, ushaona eh? Unaonaje picha hii? Unaona khushuo ilivyo? Subhanallah. Huo uharamu wa picha, bali uharamu wa picha kwamba zimewekwa katika malbamu, zimewekwa nyumbani, malaika hawaingii. Innal malaikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Sasa watu hawaoni mafasidi hayo, waoneshana tu mapicha. Yaqul fal amru infataha fi zamanina hadha bishaklin khatirin jidda, jambo hilo limepanuka katika wakati wetu huu kwa picha ya hatari sana. Lamma wujidat hadhihi alajhiza, zilipopatikana hivi vyombo hivi vya mapicha na simu zenye picha. Wakana fi zamani alawwal alladhi yurai yahtaju ila an yasifa amalahu wasfan bilisanihi. Katika zile zama za kwanza ilikuwa mtu anayetaka kufanya ria anahitajika kusifu ile amali yake wasfan bilisanihi, kwa ulimi wake. Yajlisu inda nnas wa yaqulu, akae mbele za watu na kusema ana dhahabtu ila Makka wa kuntu fi Arafat abki wa kuntu khashi'an. Anahitajika aseme hivyo, nilikwenda Makka nikawa katika Arafati ninalia, nilikuwa mwenye kufanya khushu, wa kuntu aqifu inda aljamarat wa arfa'u yadi wa ad'u, nilikuwa nikisimama katika jamarat pale ninainua mikono yangu ninaomba. Amma al'an muraatun samita biduni an yatakallam, Sasa hivi ni muraat, kujionyesha kwa kwenye kunyamaza bila kuzungumza, bila kuzungumza. Yutihi suwara thabita wal mutaharrika, anampa mtu sura zile thabita na mutaharrika, wa yaqulu undhur, hahitaji kusifu vile alivyokuwa. Ha? Ma yahtaju an yatakallam wa yashra, hahitaji kuzungumza na kuweka sharh. Hatta inna ahada al-afadil akhbarani annahu raa shakhsan kana ma'a zamilihi fi almasjid. Anasema Sheikh Abdul Razzaq, asema mmoja katika watu bora alinielezea kwamba alimuona mtu mmoja alikuwa pamoja na rafiki yake msikitini. Fa'atahu zamiluhu alata taswir, yule rafiki yake akampa ile picha, kamera. Wajalasa ala hayati almusalli fi tashahhud, na akakaa katika haia sifa ya mwenye kuswali katika tashahhud. Waltaqata lahu sura, akampiga picha. Thumma qama wa masha, kisha akasimama akenda. Alikaa kama tashahhud tu ili apigwe picha. Baada ya kupigwa picha huyo akaondoka akaenda zake. Ni swala, ni ibada hiyo. Ni ibada aliyoifanya hiyo. Mshafahamu? Fahadhi sura madha urida biha, picha hii imekusudiwa nini? Thumma yaqulu li ashabihi hadhi surati wa ana usalli fi almasjid an-nabawi. Kumbe ilikuwa asali, kaketi vile tu akapigwa picha alafu akaondoka. Swala ya vipi hiyo? Si swala hiyo. Wakadhaba ma kana yusalli, akasema urongo, hakuwa akiswali. Jalasa litultaqata lahu sura, alikaa ili apigwe picha tu. Wa mithluhu alawwal alladhi rafa'a yadayhi ala hay'ati ad-da'i, na mfano wake yule wa kwanza aliinua mikono yake kwa sifa ya mwenye kuomba. Thumma yaqulu hadhihi surati wa ana adu, hii ni picha yangu ilikuwa nikiomba. Wakadhab, anasema urongo. Ma kana yad'u Allah, hakuwa akimuomba Allah. Wa hadhihi karitha wa musibatun adhimatun jidda, hii ni balaa na ni msiba mkubwa sana. Fabada hadha aljuhdi fi safar والنفقة والغربة والتعب يأتي بهذه الأمور التي تحبط عمله. Baada ya juhudi kubwa za safari na chakula kawaachia watoto wake huku na ugeni kule na tabu aliyoipata safarini, halafu anafanya mambo haya ambayo yanafuta thawabu zake. Ria inafuta thawabu, ha? Ria inafuta thawabu, ushirikina unafuta thawabu. Mtu akifanya ria, ile thawabu ile inafutika, ile aliyoifanyia ria. Si kama ushirikina mkubwa. Ushirikina mkubwa unafuta thawabu za amali zote, lakini ria, ashirkul khafi, ria inafuta thawabu za ile amali aliyoifanyia ria. Zile amali nyingine kafanya kwa ikhlas hazifutwi, lakini hii amali aliyoifanyia ria ndiyo inaofutwa. Wa mimma yastawjibu alkhawfa min ashirki kathratu duati dhalal wa a'immati albatil, na katika mambo ambayo yanathibitisha kuogopa ushirikina, wingi wa walinganizi wa upotevu na wa maimamu wa batil, viongozi wa batil. Wa mimma yastawjibu alkhawfa min ashirki kathratu duati dhalal, walinganizi wengi wa upotevu, wa a'immati albatil, na viongozi wa batil. Wa khawfu an-nabii alayhi salatu wassalamu ala ummatihi minhum haythu qala inna min akhwafi ma akhafu ala ummati al-a'immata al-mudhillin, katika ninaogopa sana kuogopea ummati wangu ni hawa viongozi wenye kupoteza au maimamu wanaopoteza watu. Walan yujadu min a'immati dhalal man yaqulu linnasi itma'innu ashirku lan yaqa itlaqan.
Kuna maimamu maduati wenye kupoteza watu wanaowaambia watu hivyo, itmainu, tulizaneni, ashirku lan yaqa itlaqan, ushirikina hautatokea kabisa. Thumma yulabbisu alaihim, kisha anawafanyia talbis na kuwatatiza. Wayushabbihu bibadhi alahadith allati yahmiluha ala ghairi maanaha, anawafananishia baadhi ya hadithi ambazo yahmiluha ala ghairi maanaha, anazitoa kwa isiyokuwa maana yake. Fayastadillu linnasi bilmutashabih, anawatolea dalili watu mutashabih, mambo yanayotatiza. Wayatruku almuhkama albayyin alwadih, na anawacha muhkam iliyo wazi, aya au hadithi ambayo ni muhkam, anatoa hadithi au aya ambazo ni mutashabih, zina maana nyingi. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la taqumu as-saa hatta ta'buda qabailu min ummati al-awthan, kiyama hakitasimama mpaka makabila yaabudu katika umati wangu yaabudu masanamu. Wa ayu shay'in awdah min hadha, kitu gani kiko wazi zaidi kuliko hadithi hii? Wa huwa hadithun sahihun thabit, hii ni hadithi sahihi iliyothibiti. Fayatruku an-nusus al-muhkama al-bayyina wa yadhhabu ila al-mutashabih, anawacha hizi nususi ambazo ni muhkama zilizo wazi, halafu anakwenda kwenye mutashabih. Wayastadillu bihi, anatolea dalili mutashabih. Kahadith inna ash-shaytana qad yaisa an ya'budahu al-musallun fi jazirati al-arab, sheitani amekata tamaa kumwabudu wenye kusali kumwabudu katika jazirati al-arab. Sheitani amekata tamaa wale wanaosali kumwabudu sheitani katika jazirati al-arab, sheitani amekata tamaa hilo. Fayaqulu linnas aljazira lan yakuna fiha shirku itlaqan. Kwa hiyo anawafanyia talbisi watu na kuwaambia katika jaziratul arab hakutakuwa na ushirikina kabisa. Waqad qala alulama fi maanahu inna ash-shaytana lamma ra'a quwwata al-iman fi zamani as-sahabati radiyallahu anhum wa iqbalahum ala at-tauhid dakhala ala nafsihi shay'un min al-ya'si an yu'bada. Maulama wanasema maana ya hadithi hii ni kwamba shaitani alipoona nguvu za imani katika zama za masahaba radhiyallahu anhum, kwamba masahaba wana quwwatul iman na jinsi walivyoelekea kwenye tauhid, shaitani ikamuingia katika nafsi yake kukata tamaa, ayubada, kuabudiwa, kwamba hawezi kuabudiwa. Masahaba wote wana quwwatul iman, akata tamaa shaitani kuabudiwa. Ayubada, akakata tamaa kuabudiwa. Wa halul imani hakadha, wakati hali ya imani iko hivi, kama alivyosema Allah, inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Allah anamwambia shaitani, waja wangu wewe huna uwezo wowote wa kuwatawala na kuwaingia hao waja wema, masahaba na wengineo. Kwa hiyo sheitani alikata tamaa katika jaziratul Arab fi ahdi sahaba, akakata tamaa kwamba hawezi akaabudiwa, kwamba hali ya imani iko hivi kwa hawa masahaba. Lakin la yati ala nnasi zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, haitawajia watu zama isipokuwa na zilizo baada yake ni shari kuliko zilizopita. Wa fi kulli amin tardhalun falam yuthnihi dhalika walam yatawaqqaf, na katika kila mwaka inakuwa hivyo, inakuwa ni akhas. Kwa hiyo hilo hata yani sheitani hakutawakafa, hakusimama, bali istamarra fil ighwa wal idlal wasaddi an dini llahi tabaraka wa taala. Sheitani aliendelea kupoteza watu na kuwazuia watu na dini ya Allah tabaraka wa taala, hatta abada fi'amun min al-ummati al-awthan, mpaka kikundi katika ummati huu kikaabudu masanamu.
Sasa ile hadithi ni ya ahdi sahaba, hapo alipokata tamaa shaitani kuabudiwa fi jazirati al-arab fi ahdi sahaba. Lakini katika zama zetu hizi wengi wamemwabudu shaitani, sio wengi, wengi wanamwabudu shaitani. Kwa hiyo hakutawakaf shaitan, bali istamarra fi al-ighwa'i wal-idlal was-sadd an Allah tabaraka wa ta'ala hatta abada fi'amun min al-ummati al-awthana. Wa kam hiya al-jinaya ala al-awam wal-juhal عندما يقال لهم إنه لن يقع الشرك إطلاقا. Hili ni kosa kubwa kwa awamu na watu wajinga wanapoambiwa hivyo. Wanapoambiwa hivyo wajinga na watu awamu wanaghurika kwamba kweli hadithi hii ni sahihi, kwa hiyo hakuna sasa hivi ushirikina hautatokea. Hakuna tena, hakuna atakayemwabudu shetani wala nini. Watu wanaghurika awamu wakitajua hadithi hii sahihi. Fahimu? Fayusbihu ma thammata hajatun indahum an yuqala allahumma a'idhni min ashirki. Itakuwa sasa kwao hakuna haja hapo kusema allahumma a'idhni min ashirki, he mlango wa haki kingi na ushirikina, kwa sababu hadithi imeshasema itakuwa hivyo. Wakiambiwa hivyo juhal na awamu watadai kwamba la, hadithi ishasema inna shaitana qad aisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati al-arab. Lakini si maana yake, umefahamu? Shaitani alikata tamaa fi ayi ahdi, ahdi sahaba, kwa sababu ya quwwatul iman iliyokuwa kwa masahaba. Idhan wala yubaluna bikhuturati shirki, hapo hawatajali na hatari za ushirikina. Wala yahrisuna ala taallumihi min ajli alhadhari min alwuqu'i fihi, fala yahrisun ala taallumi shirki min ajli an yahdharu min alwuqu'i fi shirki, fatajidu shirka yadkhulu ala haulai dukhulan aridan fi a'malihim wa aqwalihim wa tasarrufatihim وهم لا يزالون يظنون أن الشرك لا يقع. فهمتم؟ Wanaingia katika ushirikina na huku wao mawazo yao ni kwamba ushirikina hautatokea katika zama hizi, wakati wao wanafanya ushirikina katika amali zao, katika maneno yao. Fatajidu shirka yadkhulu ala haulai dukhulan aridan wasi'an fi a'malihim wa aqwalihim wa tasarrufatihim wa hum la yazaluna yadhunnuna anna ash-shirka la yaqa ma annahum qad talawathu bihi, wameshajitapakaza na ushirikina wenyewe hawajijui. Wa hadha mimma yubayinu khutura a'immati dhalali ala an-nas, hii inaweka wazi hatari za hawa maimamu wapotevu na walinganizi wapotevu kwa watu. Fahimu? Walidhalika hunaka duat la yuhadhiruna min ash-shirk, la yuhadhiruna min al-bid'a. Fahimu? La yuhadhirun, khutabuhum at-tarbiya, khutabuhum kadha wa kadha, al-akhlaq, la yuhadhiruna min al-bid'a, la yuhadhiruna min ash-shirk. Madha yani hadha? Hadha madha yani? إذن وعلى كل هذا مما يستوجب الخوف من الشرك والحذر منه والتحذير. Yote haya yanawajibisha kuogopa ushirikina na kutahadhari ushiriki. Kila mmoja wetu atahadhari na ushirikina, kila mmoja wetu awatahadharishe watoto wake ushirikina. Wazi eh? Wa an yakuna khawfu almar'i min ash-shirki ashadda min khawfihi min ayi amrin akhar. Iwe kuogopa mtu kuogopa ushirikina ni zaidi kuliko kuogopa kwake kijambo lolote. Hadha alladhi yanbaghi ala kulli muslim. Wazi? نقف هنا إن شاء الله نبدأ في.
في هذه الفقرة. وعلى كل هذا مما يستوجب الخوف من الشرك، والله أعلم.